Kama unavyofahamu bana, mnyama Simba alimtambulisha kocha mwingine kama sehemu ya kuongeza upana wa benchi lake la ufundi, akiwa ni msaidizi wa benchi la ufundi wa kocha Didi Gomes da Rosa. Watakuwa makocha watatu hivi sasa. Pamoja na ukimya wake, kocha Hitimana Thierry ambaye ametangazwa kuwa kocha msaidizi wa Simba, kumbe anayo elimu ya kutosha kwenye soka hata nje ya mpira kwani anayo leseni A ya shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF. Pia kocha huyo raia wa Rwanda na ni mkufunzi wa makocha anayetambulika na CAF, na nje ya soka ana shahada ya biashara na shahada ya uzamili masters kwenye utawala. Katika uzoefu wake amefundisha timu mbalimbali na kuwatoa wachezaji wengi wanaotamba kwenye soka la ushindani, akiwemo Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima aliyekuwa akicheza Young Africans, Meddie Kagere wa Simba. Timu alizowahi kufundisha ni Rayon Sports mwaka wa msimu wa 2003-2004. Kipindi hicho alikuwa akiwanoa wachezaji wengi akiwamo aliyekuwa kocha msaidizi wa Simba Masud Juma. Pia msimu wa 2004-2006 alifundisha Light Stars Seychelles, ambako katika kikosi chake walikuwa akina Bakari Malima, Peter Manyika, Juma, katika kabla ya kurudi Rayon msimu wa 2006 hadi na 9 akiwa tena Juma na Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, ambako alikuwa msaidizi wa Luke Mel wa Young Africans ambaye alikuwa wa Young Africans kwenye kati zilizopita. Timu nyingine ni Musanze Football Club mwaka 2009 na 10, AC Kigali 2010 2012. Kwa Tanzania amezinoa Namungo, Mtibwa pamoja na Biashara United. Huyu ni kocha ambaye kwa kiasi kikubwa ametambulishwa na miamba ya soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa uchache tu CV yake hiyo, ambaye ametambulishwa kuwa kocha msaidizi na watakuwa wasaidizi wawili, kwa hiyo itakuwa makocha watatu, na kwa mujibu wa uongozi wenyewe wanasema hawaoni tabu klabu kubwa kuweza kuwa na makocha zaidi ya wawili wasaidizi kwenye benchi lake. Hiyo ni kawaida na wenyewe ndivyo ambavyo wamesema. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Niandikie hapa. Mara baada ya hapo nitasoma na kuweza kupitia kile ambacho umekiandika moja kwa moja. Kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini tayari nikuambie shukran sana.